Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maana yake na kutakieni amani, na hii salamu ni salamu aliyekuja kuifundisha Bwana Mtume Muhammad ili wanadamu watakiane amani, na yeye Nabii Muhammad aliikuta salamu hii katika manabii waliotangulia kina Nuhu, Hudun, Salehe, Luti, Ibrahimu, Ismaili, Ishaqa, Yakubu, Dhulkifili, Shuaibu, Daudi, Suleimani, Eliasa, Zakaria, Yahya mpaka kwa Nabii Isa alayhi salam. Katika Yohana 20:17 Yesu alikuwa akiwakuta wanafunzi anawaambia amani iwe kwenu. Maana yake alikuwa anawatakia watu amani, salama. Bila amani hakuna lolote linaloweza likufanyika. Bila amani hakuna ibada, bila amani dunia hakuna, bila amani hakuna kuzaa watoto, bila amani hakuna kila kitu. Amani ndio inasababisha mambo haya yote kuwepo. Kwa hiyo natumia dakika 2 hizi kuwahusia ndugu zangu, hasa Watanzania wakiwemo Waislamu na wale ambao si Waislamu. Naombeni tudumishe amani. Katika miji niliyowahi kutembelea, ukiangalia miji ya Kongo na sehemu nyingine, machafuko huwa yanachukua mpaka miaka 2 3. Hatari inayokuwepo pale inayosababishwa na uvunjifu wa amani ni kubwa sana. Kwa hiyo mimi ninachotaka kukuombeni hasa vijana, vijana wa 2000 kuja juu, nataka nikuombeni, amani ni kitu muhimu sana. Bila amani sisi mashehe wenu tusingefika hapa. Nakumbuka niliwahi kumwelezea kisa hiki ndugu yangu Mziwanda. Kuna sehemu nilikwenda Kongo, nikaambiwa niswalishe, ilipigwa bomu, nilitoa salamu hata sijasujudu bado. Kwa hiyo amani inapochafuka, maana yake Wakristo hawaswali, Waislamu hawaswali, na watu wa madhehebu mwingine hawawezi kuswali.